TCU imetekeleza majukumu yake kwa ufanisi mkubwa kama yalivyoainishwa katika sheria ya vyuo vikuu. Mafanikio haya yanaonyesha jinsi ambavyo serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali walivyoiwezesha TCU kuweza kutekeleza majukumu yake kama yalivyo matakwa ya sheria. Baadhi ya mafanikio ambayo yametokea katika kipindi hiki ni kama yafuatayo. Cha kwanza, kudhibiti ubora wa elimu inayotolewa na vyuo vikuu. Hapa tunazungumzia kwamba lile jukumu la udhibiti wa ubora limeimarika sana katika kipindi hiki, na mifumo mbalimbali ya udhibiti wa ubora imeimarika kama nilivyosema, na kuhakikisha TCU inatimiza jukumu lake la kuhakikisha vyuo vikuu vinaendana na mwelekeo wa nchi ambao Tanzania imelenga kuwa taifa la watu wenye maarifa, ujuzi mkubwa, weledi na uwezo wa kutatua changamoto za kijamii na kiuchumi kwa manufaa ya wananchi wake ifikapo mwaka 2025, pamoja na kuifanya Tanzania kuwa nchi ya uchumi wa kati unaochochewa na uwepo wa viwanda. Sasa utaona kwa mara ya kwanza tangu TCU ilipoanzishwa mwaka 2005, TCU imefanya katika kipindi hiki ukaguzi maalum wa kitaaluma kati ya Oktoba 2016 na Januari 2017 kwa taasisi zote 64 za vyuo vikuu, vyuo vikuu vishiriki na vituo vya vyuo vikuu. Ukaguzi huu ulikuwa unajulikana kama Special Academic Audit. Lengo la ukaguzi lilikuwa kuhakikisha kuwa elimu ya juu itolewayo inakidhi viwango vya kitaifa, kikanda na kimataifa. Na matokeo yake sasa, matokeo ya ukaguzi yalibainisha vyuo 45 ambavyo vilikuwa na kasoro ndogo ndogo. Hivi vyuo vilipewa ushauri na viliweza kurekebisha katika kipindi kifupi na viliruhusiwa kuendelea na utoaji wa elimu ule mwaka wa 2017-18. Lakini tulikuwa na vyuo 19 ambavyo vilikutwa na kasoro kubwa, vilipewa ushauri na muda wa marekebisho. Lakini hata hivyo havikuweza kufanya yale marekebisho kwa muda mfupi, na hivyo vilizuiwa kudahili wanafunzi wapya kuanzia mwaka 2017 na 18. Na katika kipindi hicho viliendelewa kupewa ushauri na namna mbalimbali ya kufanya maboresho. Hili ni jambo ambalo wote tunalikumbuka kwamba kuna vyuo ambavyo vilizuiwa udahili. Kati ya vile vyuo 19 sasa, vyuo 9 vimefanya marekebisho makubwa na vimeruhusiwa kudahili na kuendelea kutoa mafunzo kwa baadhi ya programu za masomo. Sio programu zote, baadhi ya programu za masomo. Vyuo 8 viliruhusiwa mwaka jana na vilifanya udahili mwaka jana. Chuo kimoja wiki mbili zilizopita nilikitangaza ambacho nacho kimeruhusiwa, kwa hiyo inafanya idadi ya vyuo 9. Naomba nivitaje vyuo hivyo ili viweze kufahamika. Kuna Chuo Kikuu cha Umoja wa Afrika Tanzania, Chuo Kikuu cha Teofile Kisanji, Chuo Kikuu Kishiriki cha Askofu Mkuu Mihayo, Chuo Kikuu cha Kimataifa cha Kampala nchini Tanzania, Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian, Chuo Kikuu Kishiriki cha Uhandisi na Teknolojia cha Mtakatifu Yosefu, Chuo Kikuu Kishiriki cha Kikristo cha Tiba Kilimanjaro, Chuo Kikuu Kishiriki cha Kumbukumbu ya Stefano Moshi na Chuo Kikuu Kishiriki cha Afya na Sayansi Shirikishi cha Mtakatifu Francisco. Sasa utaona kwamba kimsingi mifumo ya ukaguzi na ufuatiliaji wa mara kwa mara imefanya vyuo kufanya maboresho makubwa katika miundombinu ya kufundishia na kujifunzia. Hapa ndipo niliposema lile swala la udhibiti wa ubora limeimarika sana, kwamba katika maboresho yaliyofanywa baadhi ya vyuo sasa vimejenga na kuwa na maabara za kisasa ambazo hazikuwepo wakati huo, lakini mifumo ya mawasiliano ya kielektroniki ambayo ni muhimu katika elimu ya vyuo vikuu nayo imeimarika, madarasa na kuongeza idadi ya viongozi na waadhiri wenye sifa stahiki kwa mujibu wa sheria, kanuni na miongozo iliyopo. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo sasa hivi ukienda utayaona ambayo hayakuwepo wakati ule. Baadhi ya vyuo havikufanikiwa kufanya maboresho kama inavyotakiwa. Kwa kuzingatia muda uliotolewa na hali ya vyuo husika, ikiwa ni pamoja na changamoto ya uhaba wa rasilimali watu na fedha, Ilibainika kuwa baadhi ya vyuo havina uwezo wa kujiendesha hata vikipewa muda zaidi. Hivyo tume ililazimika kufuta usajili wa vyuo 7 na kuelekeza wanafunzi wahamishiwe kwenye vyuo vingine vinavyokidhi viwango vya ubora. Sasa vyuo vilivyofutiwa usajili, tuna Chuo Kikuu cha Eckernforde Tanga, Chuo Kikuu cha Kimataifa cha Tiba na Teknolojia kilikuwa kinajulikana sana kama IMTU, Chuo Kikuu cha Mlima Meru, Chuo Kikuu cha Tumaini kituo cha Mbeya, Chuo Kikuu cha Teofile Kisanji kituo cha Tabora, Chuo Kikuu cha Josia Kibira na Chuo Kikuu cha Bagamoyo. Hivi vyuo vilifutiwa usajili na tume baada ya kasoro hizo ambazo nimesema na muda uliotolewa ambavyo havikuweza kurekebisha. Aidha, jumla ya wanafunzi 2607 wa fani za sayansi ya elimu, sanaa ya elimu, sanaa ya rasilimali watu, elimu maalum na udaktari wa binadamu walihamishiwa katika vyuo vingine ambavyo vilikuwa vinakidhi ubora. Ili zoezi kama mtakumbuka tulilifanya sana mwaka 2018 mpaka kufikia Disemba 2018 tulikuwa tumeshahamisha idadi hii ya wanafunzi. Kwa mifumo ya vyuo vikuu ya udhibiti ubora. Sasa utaona katika swala ambalo linatakiwa katika vyuo vikuu, udhibiti ubora unatakiwa kufanywa na vyuo vyenyewe. Kwa hiyo tume ya vyuo vikuu ni mdhibiti wa nje, ni kama external regulator, lakini ile swala la kuregulate linatakiwa lifanywe na vyuo. Ndio maana taasisi zote hizi kwa miongozo ambayo tuko nayo ina vitengo vya kudhibiti ubora ndani. Sasa tunachozungumza katika kipindi hiki, mifumo ya vyuo vikuu ya udhibiti ubora imeimarika, ambalo ni jambo jema. Kwa hiyo taasisi ambazo zimefutiwa usajili kufuatia maombi yaliyotumwa na vyuo vyenyewe ni pamoja na Chuo Kikuu cha Jomo Kenyatta cha Kilimo cha Teknolojia kituo cha Arusha, Chuo Kikuu cha Mtakatifu Yohana kituo cha Msalato, Chuo Kikuu cha Kenyatta kituo cha Arusha, Chuo Kikuu cha Mtakatifu Yohana cha Tanzania kituo cha Marko, Chuo Kikuu Kishiriki cha Askofu Mkuu Yakobo, Chuo Kikuu Kishiriki cha Kumbukumbu ya Kardinali Rugambwa na Chuo Kikuu cha Teofile Kisanji kituo cha Dar es Salaam. Vile vile baadhi ya vyuo ambavyo vinaendelea sasa hivi vimeweza kujitathmini na kuona baadhi ya program hawawezi wakaziendesha katika ubora unaotakiwa. Kwa hiyo vyuo mbalimbali vilituma maombi tume kusimamisha hizo program, na jumla ya program 33 za masomo kutoka katika vyuo vinavyoendelea kama nilivyosema, vimeomba programu hizo zisimamishwe na tume imeridhia mpaka hapo vitakapokuwa na uwezo wa kuendesha katika ubora unaotakiwa. Swala la tatu ambalo lipo ni kuwezesha vyuo vikuu katika masuala mbalimbali ya uendeshaji, hili likiwa ni moja ya jukumu letu. Katika kutekeleza jukumu lake la kuratibu na kuvijengea uwezo vyuo vikuu, TCU kwa kipindi husika imeandaa na kuendesha mafunzo mbalimbali yanayolenga kuboresha elimu ya vyuo vikuu nchini. Mpaka kufikia Novemba 2019, jumla ya wafanyakazi 1581 kutoka vyuo vikuu vinavyomilikiwa na serikali na taasisi binafsi wameshanufaika na mafunzo hayo. Za mafunzo zilihusu uongozi katika vyuo vikuu, utengenezaji wa mitaala inayoendana na soko, mbinu za ufundishaji kwa wahadhiri ambao hawakusomea fani za ualimu, utengenezaji na utumiaji wa mifumo ya kompyuta, tafsiri ya sifa za kujiunga na vyuo vya elimu ya juu, ulinganifu wa programs na udhibiti ubora. Mafunzo haya yaligharamiwa kwa 100% na serikali. Kwa hiyo wote waliohudhuria haya masomo walilipiwa na serikali kwa 100%. Lakini sheria inahitaji kwamba kila chuo chenyewe ndio kinachotakiwa kufanya udahili. Kwa hiyo katika swala letu la kuviwezesha hivi vyuo, tumeviwezesha sasa vinafanya udahili kwa 100% vyenyewe, na mtakumbuka katika udahili huu uliopita wa 2019 na 2020 hamkusikia kelele zozote. Hili limewezekana kwa kutengenezwa mfumo wa pamoja wa kielektroniki kwa ajili ya kuratibu udahili wa shahada za kwanza kwa vyuo vyote vya elimu ya juu. Mfumo huu umeunganishwa moja kwa moja na mifumo ya vyuo vya elimu ya juu na umetoa mamlaka kamili kwa vyuo vya elimu ya juu kushiriki moja kwa moja katika udahili wa wanafunzi kupitia seneti zao kama yalivyo matakwa ya sheria. Pia umeongeza uhuru kwa waombaji kuchagua vyuo na programu wanazozipenda. Unakumbuka kule nyuma Anasema nimepelekwa kwenye chuo ambacho sikukiomba. Kwa hiyo sasa hivi hata muombaji anaomba mwenyewe moja kwa moja kwenye chuo anachokipenda. Vile vile mfumo huu umeunganishwa na kanzi data za Baraza la Mitihani la Tanzania, Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi, Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu na Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu Zanzibar. Uunganishwaji huu umerahisisha upatikanaji wa taarifa za udahili wa wanafunzi wa elimu ya juu na kuiwezesha TCU kuhakiki sifa za wanafunzi wanaodahiliwa na vyuo vya elimu ya juu kwa uhakika na ufanisi zaidi, na pia umerahisisha upatikanaji wa taarifa za wanafunzi kwa taasisi za mikopo ya elimu ya juu. Kwa hiyo sasa hivi unapoomba udahili huhitaji kuambatanisha certificate zako zile za kidato cha 4 wala za kidato cha 6 wala zile certificate zako za diploma, kwa sababu mifumo hii imeunganishwa moja kwa moja. Kwa hiyo katika ile udahili ukishaingiza zile index namba zako, matokeo yako moja kwa moja yanakwenda katika mfumo husika wa udahili wa chuo husika, lakini baadaye yanakwenda moja kwa moja katika mfumo wa Tume ya Vyuo Vikuu. Kwa hiyo hapa swala la udanganyifu halipo. Lakini kama pia mtakumbuka sasa hivi, kwa sababu pia umeunganishwa na zile taasisi za mikopo, swala la kwamba umeshapata udahili, umeshakuwa umesajiliwa katika chuo husika, hizi bodi za mikopo hazihitaji kutumiwa majibu wale waliodahiliwa na Tume ya Vyuo Vikuu, lakini wanapata zile taarifa moja kwa moja kutoka katika mfumo wa Tume ya Vyuo Vikuu, taarifa wanazozitaka.